Andaa vizuri kukabiliana na Azam. Naamini ligi ilipofikia, tunaamini Azam ni timu bora, ni timu ya muda mrefu kwenye ligi. Lakini sisi kama Keni tumeangalia Azam anavyocheza na ubora wa Azam ulivyo. Tumetulia kwenye benchi yetu ya ufundi kuangalia makosa yao ili tutatue tuweze kupata alama tatu mechi ya kesho. Kila mechi ina approach yake jinsi gani ya kucheza. Kwa sababu tumetoka kucheza Kigoma tumepoteza, sasa tumekuja kwa Azam kwetu, tunajua approach ya Azam kucheza nao, tunajua anavyocheza. Kwa hiyo sisi tutakuja na approach yetu ipate alama tatu. Cha msingi ni plani yetu sisi ndio itakayotusaidia kesho tuweze kupata ushindi mechi ya kesho. Cha msingi sisi tunachokwenda ni approach yetu sisi kwenda kucheza na Azam, kwa sababu matokeo ya Azam ya kwao watabaki nao wao kama wao, lakini sisi kama timu tunajua jinsi gani tutakavyokwenda kumkabili Azam. Kwa hiyo tutatumia yale mapungufu ya Azam tupate alama tatu. Kwa hiyo Azam kusema akashinda mechi 8 pointi ngapi, sisi tunachana sisi lengo letu kubwa ni jinsi gani tunataka tuokote hizo alama tatu ili tutoke hapa tulipo tusogee juu kidogo. Mimi naamini kesho tunaenda kupunguza makosa. Kwa hiyo naamini sisi kesho, mechi ya kesho sio kama tunaruhusu goli nyingi. Kuruhusu goli nyingi ni sehemu tu ya mpira inatokea, watu wakifanya makosa watu wanakuadhibu. Lakini mechi ya kesho itategemeana na game itakavyokuwepo. Kwa hiyo game situation ya kesho hata mwenyewe utaona. Kwa hiyo naamini sisi kesho tulichokuja zaidi huku Dar es Salaam ni kutafuta pointi tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.